Kwanza ninapenda kumshukuru Mungu kwa kuniwezesha au lugha nyingine kunijalia afya njema, lakini kwa kunipa nafasi ya kuzungumza maneno machache kipindi hichi. Leo majira ya saa 7:40 nilipigiwa simu na mdau au mfuatiliaji. Akanambia, TR Msigwa, najitoa ufahamu. Kujitoa kwangu ufahamu, watu wengi nawapa namba yako kwa ninachokiamini mimi. Haya nayanukuu kutoka kwake, anavyokiamini yeye au anavyojiamini yeye kuwa wewe TR Msigwa una ufumbuzi mzuri kutokana na kile tunachokifuatilia kwenye mitandao ya kijamii hasa TikTok, YouTube na Facebook. Nikamwambia nimekuelewa na ninashukuru kwa sababu nilikuwa na mambo mengi na nilikuwa ninayo ya kuongea, lakini yalikuwa hayajapata uzito zaidi ya kufanya niongee. Lakini nashukuru Mungu nitaongea, na ninachokiongea au nitachokiongea ni hicho ambacho wewe umekiongea. Kwanza nilimwambia mimi sasa kuwa yeye usiondoa, ondoa hofu. Ondoa hofu. Tatizo ni moja tu lililokuwepo katika nchi nyingi za Afrika. Haya ninamjibu huyu ndugu yangu ambaye sijamjua kwa sura, lakini amenipigia na amenieleza kile ambacho yeye kanieleza, na alichonieleza ndo hicho ambacho nimekieleza. Mimi namjibu sasa. Nikamwambia, ndugu yangu, ondoa hofu. Tatizo ni moja barani Afrika. Kwanza tumejiweka kwenye kundi, hatuna tunachojua, hatuna tunachoweza, na kama tunaweza, tunaweza kidogo sana, kwa ufupi sana. Walio wengi tunategemea kupewa, kukopa kutoka nje ya taifa letu au kwa wenzetu. Hili ni tatizo kubwa lilikuwa katika bara la Afrika. Na kutojiamini kwetu ndipo kumetufanya tuko hapa tulipo leo. Nikamwambia kwa mfano, tunazalisha wasomi wengi kila mwaka, lakini bado wasomi wanalalamika, wasomi wanalalamika, wasiosoma wanalalamika, wanaowafundisha wanalalamika, kiasi kwamba mtu anamaliza chuo chake au anapata shahada yake bado analalamika. Kwa hiyo taifa linazalisha walalamikaji wengi kuliko watu wanaokuja na ufumbuzi wa matatizo au ufumbuzi wa changamoto zinazowakabili wao kama taifa au wao kama raia binafsi.